Na mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya katiba ambapo mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 unapendekeza kurejeshwa kwa afisi ya manaibu wawili wa waziri mkuu. Manaibu hao wa waziri mkuu watateuliwa na rais kutoka baraza la mawaziri. Katika dondoo zetu kuhusu marekebisho ya katiba tunaangazia kifungu cha 151D cha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020.
Kifungu cha 151D cha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 kinanuia kurejesha ofisi ya manaibu wawili wa waziri mkuu watakaoteuliwa na rais miongoni mwa mawaziri. Manaibu waziri mkuu, kando na wajibu wao kama mawaziri, watakuwa wasaidizi wa waziri mkuu na watawajibika na maagizo atakayotoa waziri mkuu. Ofisi ya naibu waziri mkuu itabaki wazi ikiwa atafutwa kazi na rais au atapoteza ubunge au wadhifa wa waziri au kujiuzulu kwa kumwandikia rais. Mswada huo pia umempa rais idhini ya kuwateua wabunge kuhudumu kama mawaziri. Kifungu hicho pia kimependekeza kipengee kipya cha 11 ambacho kinasema wakati uchaguzi wa wabunge unapoandaliwa, mawaziri watasalia ofisini hadi atakapoapishwa rais mteule. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.